La Kenya linasonga mbele. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, hiyo mpango ya ajira ya vijana tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Affordable housing iendelee ama isiendelee? Tujenge masoko iendelee ama isiendelee? Program ya Nyota ya kupatia hawa vijana pesa iendelee ama isiendelee? Sema tuendelee, ndio mupate pesa ya kufanya biashara, muweze kujisimamia. Ya pili, mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya soko. Tunajenga soko 16 mpya hapa Nairobi. Nimekuja hapa kuomba nyinyi watu wa Kangemi, sawa sawa? Kangemi hoye! Nimekuja kuomba watu wa Kangemi, wale wafanyibiashara wangu wa hapa, mimi nataka kuwajengea soko. Nimewapatia milioni 500 ya kujenga soko, ndio mfanye biashara yenu mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, ndio biashara yenu iweze kuinuka. Mimi nawaomba wale wafanyabiashara wa hapa, mimi kama rais wenu nitatoa shilingi milioni 4 ya kupatia hawa wafanyabiashara waweze kuongeza stoki yao. Wakisonga pale ndio wanipatie nafasi ya kuwajengea soko. Munasema nijenge soko? Wale wanasema tujenge soko, nione wale wanasema tujenge soko. Sawa sawa, mutanipatia nafasi nijenge soko? Nimwambie Sakaja apange nijenge soko, na mbunge wenu hapa ni MT apange tujenge soko, na MCA wetu hapa apange, huyu Hamisi apange tujenge soko. Wewe Bwana Hamisi na bwana na timu Wanyonyi, mupange hawa wafanyabiashara wangu. Mimi niko tayari kuwapatia pesa waweze kurelocate, mimi nijenge soko, alafu warudi waendelee na biashara yao. Mutanipatia tu mwaka moja peke yake, nitamaliza soko yenu, mtakuja kuendelea. Na huyu mrembo anasema Wanja, asante sana. Jambo la tatu, mimi nimefika hapa vile vile, nilikuja hapa kwa shule yenu ya Kihumbuini hapa, nilikuja kwa shule yenu ya Kangemi, mkaniambia nijengee nyinyi madarasa ya watoto wenu. Leo mimi nimekuja, nime hand over madarasa 22 ya watoto wenu ikiwa imekamilika. Nimepatiana madarasa 16 kule Kangemi. Nimepatiana madarasa 6 ambayo nimejenga iko tayari, watoto wenu waendelee kusoma, kwa sababu elimu ni ya muhimu kwa watoto wetu wote, na elimu ndio inatupatia usawa. Watoto wa matajiri na watoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu nimeweka mpango kamili ya kuhakikisha kwamba watoto wote wa Kenya wanasoma. Tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 ikiwemo madarasa 6 tumekamilisha hapa Kihumbuini, madarasa 16 tumemaliza pale Kangemi na sehemu zingine za Nairobi. Mimi mwenyewe nimejenga madarasa 316 Nairobi, kwa sababu watoto wa Nairobi ni wa muhimu, na haiwezekani kwamba katika capital city yetu ya Kenya hakuna mahali ya watoto wetu kusoma. Na mimi nitashirikiana na wabunge wenu, nitashirikiana na governor tuhakikisha kwamba tunabadilisha Nairobi. Nairobi hoye! Westlands hoye! Kangemi hoye! Hawa watu wanasema tufanye mambo ya ufisadi iwe capital punishment, na mimi nakubaliana na wao. Kila mfisadi tumfungie virago ili Kenya iweze ku. Jambo la tatu, mimi nataka niwaulize watu wa Westlands, sawa sawa, hii mahali tukijenga soko, tujenge madarasa, tujenge affordable housing. Nimesema nimekuja pia kuwaomba ruhusa. Nataka serikali ya kitaifa ambayo mimi naongoza na serikali ya kaunti ya Nairobi inaongozwa na Sakaja tuungane.
Tutengeneze Nairobi, kwa sababu ile safari ya Singapore inaanza hapa Nairobi, haiwezi kuendelea kabla haijaanza Nairobi, si ndio? Munasema tujenge Nairobi, tuunganishe serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, tusafishe Nairobi, tuondoe takataka, tuweke mataa Nairobi iwe mchana, tuweke maji ya kutosha Nairobi, tujenge mabarabara, matope na vumbi iondoke. Munasema tuungane na tuweke sewage system na nimalize mambo ya Nairobi River. Wangapi wanasema tujenge Nairobi hii tumalizane jameni? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Ndio mimi nasimama hapa Nairobi, hapa Westlands, kuambia wale majamaa wengine, Kenya haiwezi kubadilishwa na vitimbi, haiwezi kubadilishwa na hiyo mnafanya. Wale majamaa Westlands hoye! Si mimi niliwaambia hii bridge nitamaliza? Si hii bridge imekamilika? Si nilikuwa hapa mwaka moja iliyopita? Si niliwapromise ya kwamba hii bridge itakamilika? Imekamilika haijakamilika bwana? Si imekamilika hii bridge? Si mnaweza kutembea sasa? Sikizeni bwana, mimi nataka niwaeleze wale majamaa wengine, wale majamaa hawana mpango na tayari wamekubali. Wale jamaa wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana ajenda, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana sera. Wanasema ile shida wako naye, wako na shida na mimi. Sasa kama wako na shida na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje wapambane na mimi, na mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. Sijui kama tunaelewana bwana. Maneno ambayo tunaongelea uongozi wa Kenya sio mambo ya mtu binafsi, sio maneno ya William Ruto, sio maneno ya kiongozi fulani. Maneno ya Kenya ni maneno ya Wakenya milioni 55, na lazima uwe na mpango Kenya 55. Huwezi kuwa na mpango ati ya kupambana na mtu mmoja. Ukipambana na mimi na hawa wananchi wote utawafanya nini? Hawa wananchi wanataka watoto wao wasome. Hawa wananchi wanataka madawa hospitalini. Hawa wananchi wanataka barabara ijengwe. Hawa wananchi wanataka takataka iondolewe. Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa hawana mpango, sera hawana, ajenda hawana, mpango, sera, ajenda, sera, hata akili. Westlands hoye! Westlands hoye! Na wasiseme ya kwamba nimesema ati hawana akili, raia ndio wamesema. Na kama mungekuwa na akili, mungekuwa mmetuambia sera yenu. Hamungekuwa mnatuambia Kasongo na one term, mungekuwa mnatuambia sera yenu, mungekuwa mnatuambia mpango yenu, mungekuwa mnatuambia ajenda yenu. Kama hamuna ajenda, kama hamuna sera, kama hamuna mpango, hamuna akili pia. Bwana, tuendelee ama tuendelee? Mimi nimesema tunaomba nyinyi tuunganishe chama ya UDA na chama ya ODM tuunde serikali ya Kenya hapo mbele. Watu wa Westlands mnasemaje? Tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Basi